Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wameenda hatua ya robo finali, kitu ambacho mimi nilikitegemea. Nilifanya interview na Sanga, nikazungumza na nafikiri ilikuwa iko wazi kabisa kwamba Simba Sports Club wana mechi rahisi. Umeona eh? Ndugu yako Ernest alibisha kidogo mechi rahisi. Nikamwambia ni mechi rahisi kwa nini? Kwa sababu ya pressure waliokuwa nayo Bravos ya kuhitaji matokeo ya alama tatu. Obvious kwenye ule mchezo walikuwa ni lazima wafunguke, watafute goli, watafute magoli kwa namna yoyote ile. Sijui bila vizuri. Na ndicho ambacho tulichokiona. Dakika ya 7 hivi, umeona Che Malone anafanya kosa ambalo linaenda linawapa uongozi Nandi Bravos, lakini Simba wanarudi mchezoni. Na mimi ni msifu kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids. Moja kati ya vitu ambavyo alivyovitengeneza kwenye kichwa cha wachezaji wa Simba ni utulivu na issue ya mentality, kuhakikisha kwamba wanacheza kwa kulingana na kile ambacho wanachokihitaji. Na kwa bahati nzuri mimi kiukweli nilienjoy zaidi baada ya kuona Simba wameruhusu lile goli, alafu katika kuruhusu goli bado kwenye eneo la mentality wako vizuri na wakaweza kuwa wanashambulia zaidi na kuweza kupata nafasi za kufunga magoli. Haikuwa nzuri kwa sababu Simba walishindwa kuconvert zile nafasi kwa magoli, kwa sababu walitengeneza nafasi zaidi ya 25. Fikiria kwenye mechi ambayo ni Angola ugenini, my brother, haikuwahi kutokea, haijawahi kutokea kwa Tanzania kuwa na timu ambayo tunaweza tukaenda ugenini total dominance ya mchezo ikawa kwetu. Sio, umeelewa vizuri? Simba wanafanya hivyo dhidi ya Bravos, Simba wanafanya hivyo dhidi ya Sfaxien. Hatujawahi kwenda Uarabuni sisi tukiwa na matokeo mazuri hapa nyumbani tukaenda tukachukua na alama tatu nyingine kule ugenini. Simba Sports Club wanafanya hivyo. Kwa minajili hiyo, Simba wanaenda kwenye hatua ya robo finali waki make statement ya kwamba si tu kwamba ni timu bora miongoni mwa timu bora 10 Afrika, bali kwa sasa inabidi Tanzania tuwape heshima ya kipekee kwa kufika robo finali za mashindano ya CAF consecutive mara 6. Hii baadhi ya vilabu vikubwa ambavyo vinafanya uwekezaji mkubwa kwenye timu zao wameshindwa kufanya hivi consecutive kufika robo finali za CAF Champions League na Confederation Cup mara 6 sio kitu cha kawaida. Kitu pekee ambacho mimi nafikiria kwa Simba, ili sasa waendeleze kuestablish ule ukubwa wao kabisa, wanapaswa kuleta taji lolote la Afrika, ikiwemo sasa hivi kutuletea taji la Confederation Cup. Wakifanya hivyo ni rasmi kabisa Simba tunamvisha taji la kuwa mfalme wa Tanzania. Vinginevyo bado tutaendelea tu kuimba tu ili swala la wenyewe kufika robo finali na mwisho wa siku cha maana hakuna.
Yes, mchezo jana umeutazama Simba Sports inatoa sare ugenini na sare hiyo imemfanya yeye kuwa na uhakika wa kufuzu robo finali. Unadhani Simba alideserve kupata yale matokeo au pengine yeye na ndiye ambaye alikuwa anastahili kupata ushindi?
Shots 25 on target 7, ball possession zaidi ya 50%. Yaani nakumbuka mpaka kinafika kipindi cha pili baada ya mwalimu Nandi Fadlu Davids kufanya baadhi ya substitution hasa za kuufunga mchezo, wanaingia kina Chamo, wanaingia wakina Nandi, wakina Okejepha, mpaka inafika dakika ya Nandi kama ya 80-70, Simba walikuwa bado wako juu kwenye possession kwa maana ya 57%. Ni nadra sana kuona timu yetu inaweza ikachukua hiyo total dominance kwa kiasi hicho. Na nikiangalia Bravos kwa namna ambavyo ubora wao ulivyo, namna ambavyo timu yao ilivyo, wamekuwa hawana historia kubwa sana kwenye mashindano ya CAF, tofauti na Petro de Luanda, tofauti na Primeiro de Agosto ambao wamekuwa wakishiriki mashindano ya mara kwa mara. Nilitegemea kuona kitu cha namna ile kwa sababu ya quality waliokuwa nayo Simba. Kwangu mimi walideserve kwa 100% Simba Sports Club, si tu kupata sare, kupata ushindi kwenye ule mchezo.
Yes.
Mchezo wa Simba, wahenga wanasema ukifanya kosa, kosa sio kosa bali kosa ni kurudia kosa. Che Malone Fondoh ameendelea kufanya makosa, lakini mwenyewe pia ni kama nafsi na msuta. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika na kusema kwamba anaomba msamaha na Simba na atawajibika kwa 100% na kusema kwamba amegharimu timu kwa takriban mechi tatu ama mbili. Kabwe, Che Malone ametoka hadharani na kuomba msamaha kwa kile ambacho anakifanya hivi sasa.
Very professional.
Professional unapaswa kuwa hivyo. Ndicho ambacho nafikiri wachezaji wengi wanakikosa. Umefanya makosa kibinadamu, umewakera watu wengi. Simba ina washabiki wengi sana Tanzania. Umewakera, unajua umewakera, njoo omba radhi. Na kweli wamefanya hivyo. Binafsi yangu mimi na ufahamu mpira, na sio tu kuufahamu, naendelea kuusoma na kuujua mpira. Kwa mashabiki wa Simba Sports Club kumshout Che Malone wana haki kwa 100% kwa sababu ni mashabiki. Lakini ukiwa ni mtu wa ufundi kama mwalimu Fadlu Davids, it's happen kwa sababu football ina hayo mazingira ya kufanya makosa. Sijui bwana vizuri. Che Malone kufanya makosa kwangu mimi inaweza ikasameheka kwa benchi la ufundi, lakini kwa mashabiki inawezekana wasimuelewe na wakamsamehe. Kwa kwangu mimi nafikiri mashabiki wa Simba wanapaswa kuelewa football, hata hao wachezaji bora duniani ambao wamekuwa wakimba. Mfano Van Dijk. Van Dijk aliwahi kuingia mpaka kwenye tuzo za Ballon d'Or, lakini kuna muda anafanya makosa ambayo yanaigharimu timu ya Liverpool. Sio umeelewa vizuri? Lakini wewe ushawahi kuona kocha gani, kwa mfano makocha waliopita pale Liverpool kuanzia Jurgen Klopp, Arne Slot, pamoja na kwamba Van Dijk anafanya makosa, alishawahi kupigwa benchi? Lakini kuna muda hapa Harry Maguire, kama mnakumbuka, alikuwa anasemwa vibaya sana. Sio vizuri? Lakini kocha wa England Gareth Southgate hakuwahi kumsugulisha benchi. Kwa nini? Kwa sababu anaamini klasi yake, anaamini kwenye ubora wake. Mimi nikimwangalia Che Malone, yale ni matatizo ambayo yuko nayo. Watu wengi nimesikia wakizungumza kuhusiana na overconfidence. Not overconfidence. Overconfidence haiwezi kuwa ya namna ile. Sio vizuri? Yale ni makosa ambayo yanaanzia kwake yeye, yani ana matatizo yake binafsi kama mchezaji kiufundi, na sio kwa sababu ya overconfidence. Kwa sababu ule mpira ukiangalia psychological, lengo lake lilikuwa ni kufanya nini? Ni kurudisha kwa nani? Kwa kipa, goalkeeper Musa Kamara. Lakini kwa bahati mbaya alipiga pasi fupi ambayo sio mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu linatokea lile tatizo. Kwa hiyo ni tatizo ambalo liko ndani yake kiufundi, ambalo sasa mwalimu ana kazi ya kuendelea kufanya ni kumkumbusha. Na kwa sababu yeye ni binadamu na anafanya yale makosa, yeye mwenyewe binafsi yake anapaswa kuendelea kufanya nini? Kujikumbusha kwamba haya ninayofanya ni makosa ambayo yanaigharimu timu, ninapaswa kubadilika kwa sababu Simba mahitaji yake ni makubwa zaidi. Ninapoendelea kufanya makosa kama haya, ipo siku mwalimu anaweza akachukua maamuzi ya kufanya nini? Ya kunishughulisha benchi. Lakini nikiangalia kwa maana ya ubora, Che Malone Fondoh ni moja kati ya mabeki bora wachache ambao tupo nao kwenye ligi yetu. Yaani ukimuondoa Dickson Job. Dickson Job ni mzuri sana kwenye footwork, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Mchezaji mwingine ambaye ana uwezo huo ni Che Malone Fondoh. Sio mzuri kwenye kupiga pasi fupi, lakini ni mzuri sana kupiga pasi ndefu na kufika kwenye lile eneo ambalo amelikusudia. Kwa kwangu mimi nafikiri ni upepo ambao unaendelea kwa sababu za kiufundi, lakini kwa kama mimi ningekuwa ni mwalimu nisingeweza kumpiga benchi Che Malone Fondoh, bali ningeendelea kumpa nafasi ili kuendelea ku maintain ubora wake.
Yes, bwana Kabwe, mimi nina swali hapo. Swali langu ni kwamba wewe ni kocha, umeletewa mezani wachezaji wawili, Bakari Nondo Mwamnyeto na Che Malone Fondoh, ondoka na mmoja, huwa unamchukua nani?
Simple like that. Che Malone Fondoh. Simple like that.
Kwa nini Che Malone Fondoh?
Che Malone Fondoh anakupa kila kitu. Ni leader, yani ni kiongozi uwanjani.
Ndio.
Lakini pili ni modern center back, yani ana uwezo wa kukaa na mpira, kujua ni wakati gani sahihi wa kuweza kuuachia huu mpira wakati timu ikiwa inashambulia na kuweza kulifikia tukio ili timu iweze kupata matokeo.
Hivyo vitu Mwamnyeto hana.
Bahati nzuri Mwamnyeto wakati anaanza alianza kuonyesha hizo chembe chembe za kuwa na hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi na kadri ya muda unavyozidi kwenda, confidence, ubora na anavyoendelea kukaa benchi kwa Mwamnyeto unafanya nini? Unashuka. Kufanya kosa kwa Che Malone Fondoh kwenye mechi ile ya Nandia Bravos, mechi sijui ya Sfaxien na mechi zingine, sio sababu ya Che Malone kukaa benchi, sio sababu ya Che Malone kushuka klasi yake. Daraja la Che Malone Fondoh liko pale pale. Ni vitu ambavyo mwalimu Fadlu Davids anapaswa kwenda kwenye sikio lake na kumwambia Che Malone Fondoh, unachezea Simba Sports Club ambayo haihitaji kufanywa makosa ya mara kwa mara. Unapoendelea kufanya makosa mara kwa mara, unajitengenezea mazingira ya pressure. Just calm down, play football. Trust me. Kwa namna ambavyo mimi ninavyomfahamu Che Malone, anarudi kwenye ubora wake na hayo makosa yanaisha. Mbona mara ya kwanza alikuwa afanyi hivyo?
Wananchi Young Africans tukiwa tunachagiza kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa wananchi Young Africans tuliongea vizuri sana kabla ya mechi na ukasema kwamba mechi hii itakuwa na pressure kubwa sana, sasa Waarabu pia wanaweza wakaicheza nje ya uwanja. Mechi imechezwa, kuna viashiria hivyo kwamba Young Africans wale Waarabu kwamba mechi ilichezwa nje ya uwanja, lakini pia vipi kuhusiana na kauli za Ibenge, zimesadifu ama zimecheza kwenye hii mechi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal?
Ya kwa Waarabu kuicheza mechi ya Young Africans kiukweli sikuona, ila kauli ya Florent Ibenge imeonyesha kweli kile ambacho walichofanya nini, walichokuwa nakihitaji.
Mfano kauli hizo ni mfano Kabwe
Mfano mechi ya jana kwangu mimi, hasa second half, Florent Ibenge alienda kujaribu baadhi ya wachezaji, hakutaka tena kuufukuza mchezo, sio bila vizuri, kana kwamba alikuwa anajua tayari kilichotokea ni kitu gani. Psychologically mimi nilikuwa nikiangalia ile mechi, Al Hilal walikuwa wanacheza kana kwamba wakijua tayari tushafanya nini, tushafuzu. Yaani walikuwa hawaforce tena kupata matokeo. Nakumbuka dakika kama ya 25 mpaka dakika ya 40 kweli ulikuwa unaona Al Hilal wanaufukuza mchezo, haswa Jean Claude Girumugisha, si ndio, pamoja na bwana mdogo Adama Coulibaly.
na winga
Lakini mchezaji mwingine ambaye alikuwa anawapa shida sana alikuwa ni Aime Tendeng. Alikuwa anawapa shida sana Nandi Khalid Aucho na Mudathiri Yahya. Walimchezea sana faulu kama unakumbuka. Lakini unaona second half walikuwa Al Hilal wanapaswa kuendelea kuufukuza mchezo. Cha kushangaza, Florent Ibenge akaenda akafanya sabu za hao wachezaji wawili ambao walikuwa wanaisumbua sana safu ya ulinzi ya Young Africans. Maana yake ni nini? Ni kwamba tayari alikuwa ameshaona amekipata kile ambacho anachofanya nini, anachokitaka. Kwa hiyo hakuhitaji tena kuwapa wale wachezaji nafasi kwa sababu alikuwa anahofia majeraha. Ni wachezaji muhimu kwenye kikosi chake. Sasa kama angeendelea kuendelea kuwapa nafasi, labda angepata majeraha ambayo mwisho wa siku kwa kiasi kikubwa yangeweza kuwagharimu kwenye mechi ambazo zinazokuja, hasa ya robo finali pamoja na Nandi na mechi inayofuata ya TP Mazembe, ambapo kwangu mimi nafikiri kuna advantage ya kupata alama moja ambayo itamfanya asifikiwe na Young Africans wala MC Alger. Na hata kama akifikiwa bado kwenye issue ya Nandi ya head to head tayari kuna Nandi kaishafanya vizuri zaidi kuliko Young Africans na MC Alger. Kwa kwangu mimi Al Hilal ba psychologically mimi nilikuwa naona ule mchezo walikubali kwamba Young Africans wapate matokeo ya ushindi, Young Africans washinde, sio vizuri, na wao wafanye nini? Waendelee kujipanga na mechi zinazokuja. Sikuona kama kulikuwa kuna hizo efforts za kusema Nandi wale Al Hilal wanautaka mchezo, tofauti na Young Africans. Young Africans ulikuwa unaona kweli wanautaka mchezo, walikuwa na force na kweli wakaja wakapata goli, baadaye wakaenda wakaufunga mchezo, baada ya hapo wakachukua alama tatu. Ila sikuona hilo kwa Al Hilal.
Yes, Bwana Kabwe, mimi bado nipo na wewe kwa upande wa